Muda mwingine tena, wakati mwingine tena, ni siku ingine tena, Jumatano ile ile, ni Jumatano katika Mezani Leo. Yap, yap, karibu sana mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Mezani Leo, kipindi ambacho wewe unaweza kujipatia mambo kibao kibao ambayo yanaigusa jamii yetu moja kwa moja, katika kuhakikisha kwamba hili swala linaenda kabisa mukide mukide, mwanzo mwisho, mpaka dakika 30 zetu kabisa zinakatika. Ni kwamba utakuwa na mimi kaka la kaka Martin nikikuongozea jahazi hili mpaka lienda likatie nanga. Alafu upande wangu wa kulia nina kaka la kaka kabisa, amependeza kwanza, handsome boy mwenyewe anaitwa Alex Albert.
Alex ni kijana wa kizazi kipya, lakini modo wake ni Robert Nesta Marley.
Atakuwa na mambo mengi sana kuhusu vijana. Alafu upande wangu wa kushoto hapa nina mrembo mmoja hatari sana, anawakilisha vizuri, anaitwa Manka Lee.
Mankali ni shabiki mkubwa wa Rick Ross, ni Mtanzania anayependa kuongea zaidi Kiingereza.
Yeye ni toto la Kichaga. Sasa jamani, leo hii nataka tuangalie sana masuala ambayo yanahusu vijana. Na masuala ambayo yanahusu vijana, kama mnavyojua, vijana wengi sana wana mambo ya kujifunza kupitia wale wanaoamini wamefanikiwa. Kwa lugha ya kigeni wanasema idols, au sio?
Yeah.
Lakini hapa tunataka tuangalie watu maarufu wamewezaje kuleta mchango kwa vijana, either ni positive au ni negative kwa vijana wetu.
Of course.
Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi wawili. Wewe unaamini kabisa watu maarufu, watu mashuhuri wana positive impact kwa vijana wetu wa Kitanzania?
Kwa mimi binafsi, kama mimi katika mada hii mimi mpinzani. Mimi ni mpinzani, kwa hiyo naweza nikasema niko sana sana kwenye negative, lakini sio kwenye positive.
Bana Manka yeye akubali.
Hapo mimi nakataa. Lakini tunahusiana sana sana inapokuja kwenye mambo ya entertainment industry.
Yeah.
Tuachane na wengine.
Mambo mengine mengine.
Tujue kwenye entertainment hapo sanaa.
Okay.
Hapo mimi nataka nitilie mkazo kwa sababu nina mengi ya kusema.
Sawa. Una chumvi chumvi shingoni.
Nina mengi, yani mengi.
Bwana Alex, wewe unadhani kwamba wao wanapata, hawa watu maarufu wanatoa negative au positive impact kwa vijana wetu?
Mzee baba, hawa wajomba wanatoa positive impact mzee. Yaani hawa wajomba wanatoa mawazo chanya.
Huyo anakubali.
Yaani unajua wanasaidia sana jamii. Hawa wanasaidia sana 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 jamii.
Vijana wetu wanajifunza mambo mazuri kupitia hawa.
Yeah. Sababu wengi ni idol wao. Kwa hiyo wengi wanawafuatilia sana sana sana.
Lakini mimi nataka nikuulize swali moja Alex. Watu wengi ndio wanawafuatilia, lakini ukiangalia hawa watu wanaoishi jinsi wanavyoonyesha maisha yao kupitia mitandao ya kijamii, kupitia nini nini, kupitia nini, wanaonyesha ni kwamba ni watu ambao wanaishi maisha ya ghali sana. Ni watu ambao wanaonyesha wana mafanikio makubwa, lakini ni tofauti na ukikutana na maisha yao halisi.
Hiyo ni positive. Ile unavyoona wanaweka mijumba mikali, sijui kapiga pamba kali nini fresh, si ndio? Mtu anaweza akaichukua ile kama chachu ya mtu, yani inampa hamasa bwana, ili nipate nyumba kali kama hii, gari kama hii, I need to work hard. Nahitaji kufanya kazi sana ili niweze kufikia hapo ambapo huyu idol wangu niweze kuna nini?
Bwana Manka
Naomba nikukatize.
Sikiliza, aweze
ameingia kali.
Sikubali, sikubali, sikubali,
kufanyaje? Aweze kwa ndio maana nafuatia, ndio maana ni
Ngoja.
sikubali.
idol.
Sawa, sawa.
Sikubali.
Ni positive.
Emu pinga.
Mimi sikubali.
Emu tumpe nafasi, emu pinga.
Mimi sikubali. Tunapoongea kuhusu hawa watu maarufu, hawa spotlight, maisha wanayoishi ni ya hali ya juu.
Yeah.
Tumchukulie kijana mdogo mwenye miaka 12, 15, ambao bado anajifunza kutokana na mazingira, kwa vitu anavyoviona.
Yeah.
Anaweza kutamani maisha yale na kuingia katika tamaa kufanya ili kupata yale maisha. Akiona leo mtu amevaa Gucci na yeye anataka Gucci. Hataki kuingia Kariakoo anunue Gucci. Na anataka kuvaa Gucci, imetoka Gucci.
Sasa sikia.
Hizo ni tamaa zingine ambazo zinaweza kumfanya kijana akaingia kwenye mambo ya kuiba, akaingia kwenye mambo ya kuigiza maisha fulani ambayo sio ya kwake.
Sio ya ambayo haendani na uwezo wake.
Sasa hayo ni machaguzi ya mtu.
Yanakosa uhalisia.
Sasa hayo ni machaguzi ya mtu. Sikiliza, nisikilize.
Yanaweza kama ni machaguzi ya mtu, lakini kwa mtoto ambao bado anakuwa.
Nisikilize. Nisikilize, nisikilize. Nisikilize. Nisikilize.
Yaani hapo
Nisikilize.
Sasa Alex.
Sasa hayo ni personal. Ana uchaguzi wa mtu. Sasa hapo tunaingia masuala ya personal mtu, si ndio? Wewe unataka ufikie ndoto ya mtu fulani ambao ni idol wako. Wewe mwenyewe ni akili yako mwenyewe, bwana, inahitaji kufanya kazi, si ndio?
Kujiongeza.
Kujiongeza, lakini sio kwa kupita shortcut.
Lakini Alex, yani hebu tujaribu kuangalia wale vijana ambao wao hawataki kufanya kazi kabisa, wanachagua kazi, wanataka zile kazi ambazo zitawafanya wao waweze kufanyaje? Waweze kuonekana. Umeshaelewa zile kazi ambazo watakuwa wanapiga bling bling nini nini, kazi nyepesi
Bring.
za
nyepesi.
Yeah.
kupendeza.
Kama sasa hivi kila mtu anataka awe mpiga picha, umeshaelewa, kazi ambao madadadada atakuwa anaonekana karibu, kila mtu anamfahamu mtaani.
Msikia, kwa mfano hawa wasanii hawa ambao tunasema Ni role models wao, si ndio? Wana create kitu fulani ambacho ni kikubwa ambapo watu wanaweza kakiiga kupitia kazi zao, nyimbo zao na nini na kila kitu. Wanahamasisha hao vijana kufanya kazi.
Naomba nisikilize.
Hebu
Jamani, kuna watu huko wanaimba.
Tumsikize
Mimi kuna nyimbo nakwambia wanaimba, anasema nimenunua gari afu nikaliunguza gari kuonyesha tu kwamba na pesa. Hapo anafundisha nini kijana?
Sasa wewe
kwamba
Yaani hata leo nikimnunulia mwanangu zawadi, anaweza kaunguza zawadi ili ninunue nyingine kwa sababu kuna pesa hapo.
sio
Hapana. Sio maneno tena nyimbo ambazo zina hit nyingi zao, sio nyimbo au mambo ambayo yana hit.
Sikiliza.
Mara nyingi yanakuwa ni yale ambayo sio mazuri. Ukiingia kwenye social media leo, any topic ambayo ina hit ni zile ambazo ni scandal.
Alex, nataka nirudi kwako ndugu yangu.
Ndio.
Wewe unaamini kabisa kwamba hawa watu maarufu wakishatoka kushuti kazi zao, wakishatoka kurekodi kazi zao, wakishatoka kuwapiga watu picha, basi wakirudi hapo wanakaa tu Instagram, hamna jambo jingine ambalo wanaweza kulifanya?
Hapana, wanafanya. Kwa mfano sasa hivi wasanii wanarudisha kwa jamii. Yaani wanaisaidia jamii katika masuala yao kuiendeleza jamii. Mfano, hebu sikiliza. Kuna mtu wanaitwa Samatta na Alikiba. Wana foundation yao inaitwa Samakiba Foundation, si ndio? Hao wana kupitia kazi zao za sanaa wanatoa nanili zile foundation, mzigo unaopatikana pale unarudishwa kwa nini? Kwa jamii. Wanatoa madawati, wanatoa nanili,
Naomba nisikilize. Naomba nisikilize.
Lakini
wanachangia katika elimu. Mwangalie mtu mwingine LeBron James, juzi juzi hapa kafungua nanili shule yake ya basketball.
Naomba nisikilize.
Mwangalie mtu, kuna nanili mcheza mpira huyu Sadio Mane anajenga mishule katika wilaya yake, I mean nchi yake, si ndio?
Nchi yake. Sawa.
Yeah, shule, hospitali, hizo zote
Hayo ndo mambo, hayo ndo mambo, hayo ndo mambo,
Jamani, na mimi
ndio ni
hayo ndo
na
vitu ambavyo kwa sasa utaniambiaje hiyo ni negative?
mambo. Sikiliza, sikiliza.
point.
Manka.
Jamani, sio wote ambao wanafanya yote kwa ajili ya nia nzuri. Kuna wengine wanafanya, ujue hata kwenye mambo ya sanaa, kwenye mambo ya entertainment, kuna vitu vinaitwa marketing. Mtu hapo anafanya brand.
Kwa strategy ya moja ya kujitangaza.
Nionekane natoa misaada. Natoa misaada. Nafanya hivi. Kwa sisemi kwamba ndio natoa misaada, lakini nia kabisa behind all that kuna nini? Ni market promo hizo, ni promo zingine.
Lakini sasa turudi labda kwenye tasnia ya muziki. Kama unavyojua sasa hivi muziki sasa hivi umekuwa ni mgumu sana.
Yeah.
Umeona? Lakini ukiangalia zaidi ya 80% ya vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 25, 26, 27 wanataka zile kazi ambazo zitafanya wao waonekane kwenye nini? Kwenye runinga. Kwamba muda mwingi sana anatumia kujitengeneza mwenyewe, kujisopsopu na nini nini na nini nini badala ya kwenda kujenga nini? Taifa. Hawa jamaa katika muda huu wanaopoteza kufanya hivi vitu kwamba hawawezi
Na mimi
Hawapotezi muda.
kufikia,
nataka
Hawapotezi muda, hawapotezi muda.
wanaishi katika ndoto ambazo
Ngoja
nichangie hiyo
hazina.
kidogo.
mada, nataka nichangie hiyo mada.
Ngoja kidogo.
Ngoja nichangie. Kwa mtoto anavyokuwa, ile anakuwa labda na role model. Anatumia muda mwingi kujifunza kuona vile anavyofanya role model, ili na yeye pia anakuwa anataka kufanya pia katika maisha yake. Lakini kuna ikija kwenye entertainment industry, tukisema ama role model, wengi wao wanapoteza muda. Kwa sababu mimi mwenyewe I'm a victim, nilipoteza muda wangu kwa sababu nilikuwa nafuata role model ambao of course haiwezi kunisaidia kwenye maisha yangu.
Yeah, okay.
Kuna vitu ambavyo ndio nilijifunza, lakini kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikaa nikasema kipindi kile nilikuwa napoteza muda wangu. Mimi kusema kweli nilikuwa napenda
Nani huyo?
Mtaje, si ndio?
nitamtaja.
Mtaje, mtaje, mtaje.
Yaani nilikuwa napenda mwanamuziki Rick Ross nilipokuwa
Rick Ross,
Rick
shuleni.
Rick Ross.
Kwa mimi yani nikiwa shuleni nitasikiza nyimbo zake. Yaani nitachukua hata muda yani nazika kichwani naziimba, yani masoga soga soga yani na nini
Yaani maswaga ya Rick Ross yale nini?
Rose?
kwa hiyo huo muda ningeutumia kufanya kitu ambacho kingenisaidia mimi baadaye, ambao in a negative way, kwa vitu ambavyo ungefanya you could have done something better.
Yeah.
Nilikuwa naimba nyimbo zake, yani nimezishika kichwani. Bora hata ningeshika ile periodic table ya chemistry ndio nilikuwa nimeshika. Lakini pia kuna Rick Ross pale, kuna nini, yani mambo
Kwa hiyo unajikuta ni
Sikia,
mengi.
muda mwingi sana
sikia.
Yani kichwa
Sasa Mati, sikiliza, nisikilize, nisikilize.
unaopotezea huko.
Hebu ngoja kwanza, mimi sikubali. Sikiliza. Naomba nikuulize swali. Kuna sababu ya yeye kumchagua huyo Rick Ross. Nikimuuliza hapa sababu ya yeye kumchagua Rick Ross, yeye anazijua mwenyewe. Kwa hiyo kuna uchambuzi.
Of course inakuwa ni mapenzi tu.
Mapenzi tu.
Inatokea tu unatokea tu kama unapenda
Huwezi kumpenda. Unampenda tu, yani unampenda tu.
Ana
muziki.
Kuna kitu kimekuvutia mpaka umempenda yeye, mpaka umemfanya yeye kuwa role model wako.
unapenda. Si ndo kazi zake sasa, ndo maana akawa anashika nyimbo.
Si ndio? Kazi zake. Ndio. Sasa zile nyimbo je, umeipenda tu nyimbo hivi hivi tu kwa sababu tu hivi hivi umeipenda?
Labda nikuulize swali.
Kuna uchaguzi wa role model pia.
Nataka nikuulize swali.
Kuna uchaguzi wa role model.
We role model wako ni nani? Alikuwa nani?
Alikuwa Bob Marley role model wangu.
Alikuwa Bob Marley.
Yeah.
Sasa wewe kwa mfano kama wewe kwa Bob Marley umejifunza nini na kipi ambacho unakifanyia kazi?
Nataka kusikia sifa alizojifunza kwa sababu mimi
Bwana Bob Marley kwanza ni mtu aliyekuwa anatoa elimu. Yaani alikuwa kupitia nyimbo zake, alikuwa na educate society, anaifundisha society kujikomboa dhidi ya ukoloni au mtu yoyote aliyoko juu yako anayekutawala. Ujikomboe uwe huru.
Ndio, ni kweli kwamba Bob Marley ukiangalia nyimbo zake nyingi sana zilikuwa ni nyimbo ambazo zina mafunzo mengi sana katika Kuikomboa Afrika na ukoloni na mambo mengi sana, ambayo pia ana baadhi ya nyimbo zake zingine ambao anaelezea kwamba watu kuweza kujikomboa mentality zao, uwezo wao wa kufikiri.
Yeah.
Ukichukulia utafiti sasa hivi kwa kizazi hiki tuseme, mara nyingi hawa wanamuziki labda tuseme tu entertainment in general, Nakupa tu mfano, Unakuta binti ni superstar au ni spotlight, dada mzuri,
Okay.
Mrembo.
mrembo, ameumbika, Yaani wewe mwenyewe ukiona unasema jamani Mungu kaumba. Lakini ukiangalia utafiti sasa hivi kwamba binti wadogo wenye umri wa miaka kama 9 mpaka 13, 40% of those little girls are psychologically affected. Wanakuwa na ile tabia na wanasema low esteem. Samahani natumia Kiingereza kidogo. Anaweza kipindi kile binti anapofika miaka 9, 10 ndo anaanza labda kuvunja ungo, anaanza kukua, unaona?
10 hivi. Yeah.
Akiangalia role model wake pale, jamani, mtoto dada kaumbika, anapaka eyeshadow, amevaa sijui kibukta.
Amepiga kipwinto.
Kipindi hicho binti anapokuwa anakuwa bado hajui ile shape bado haijaumbika vizuri na nini, bado ana kitambi kitambi. Mimi nilikuwa na kitambi nilipokuwa mtoto. Sikatai. Nilikuwa na kitambi, nilikuwa bado, yani bado, yani unajua bado ule mwili kusema labda mimi mdada sasa hivi au nani, hapana, bado sina na kitambi kitambi. Namuona ule role model wangu, jamani, ana kitambi tumbo, nini jamani, basi na mimi unakuwa kijana unakuwa unatamani.
Ana tumbo limekaa vizuri kabisa na nini.
Inakuwa ni disorder, an eating disorder. Kwa sababu anataka labda ali sana, anataka na mimi kidogo jamani kitumbo visielewe, na mimi nataka
Kitumbo kipungue.
Kitu
nipake pake poda jamani, nijikoboe, nipake lip. Unakuta mtoto mdogo anaenda shuleni anapaka lipstick.
Kwa
So amejifunza kwa mama yake, amejifunza.
lakini Manka si ndio utandawazi? Dunia inabadilika sasa hivi.
Ni utandao, yani dunia ndo inakoenda.
Hapana, hapana.
Sikiliza Mati, dunia huko ndo inakoenda. Huwezi ukaiforce irudi.
Hapa.
Huko ndo inakoenda.
Lakini ukumbuke kwamba wewe role model wako ni mtu wa zamani,
Ile
Mimi mtu wa zamani
ameshakufa.
mtu zamani.
sasa nawatetea wengine waliotoa hiyo mada, si ndio?
Lakini naongelea sasa hivi, yule mtoto ameshaafektiwa tayari maisha yake.
Uwe
Anataka, unakuta mtoto hatakui vizuri. Kwa sababu hali vizuri huyu, Nutrition hali vizuri, anataka kuwa kipotable.
Na ndo katika umri ambao inatakiwa awe anakula vizuri ili aweze kuwa na mwenye afya.
Anatakiwa awe vizuri ili ajengeke vizuri,
sasa huo ni maamuzi sasa. Inatokana pia, sikiliza, mtoto mdogo pia lazima, ndio maana na ile guidance ya mtu mzima, si ndio?
Sio maamuzi pia.
Guidance ya mzazi, si ndio? Inawezekana pia siwe naye muda wote, ndio, lakini guidance ya mzazi inaweza kawepo pia.
Lakini kuna effect.
Lakini licha hivyo pia, si ndio?
Hata ndo paka mzazi awe na muda. Wazazi siku hizi wana muda Mati.
Muda upo bwana.
Kwa
Ni
Wana muda wapi?
sababu sijui labda kwangu mimi, kwa jinsi watu wengi sana maarufu na mashuhuri ambao nawashuhudia kwa kizazi hiki hapa, mara nyingi wanapenda sana kujiintroduce wao wenyewe kupitia social media.
maamuzi tu, yani ni uchaguzi wa nanili katika makuzi ya mtoto.
Katika hizo social media zao huwa wanaposti vitu ambavyo sio vizuri sana kuweza kwa vijana wetu kujifunza, ambao wanaweza kuwa productive kwa baadaye.
Yeah.
Lakini kuna wale ambao ni maarufu lakini wanaotumia muda wao vizuri kuweza kutoa elimu, kuzungumza na vijana, kufanya kila kitu ambacho
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
kinasababisha kwamba jamii zetu zinakuwa vizuri kabisa.
Lakini ukija kwenye mambo ya entertainment, ili soko linabadilika kila siku.
Yeah.
So wasanii wote wanaweza waka keep up. At the end of the day, hao wengine ambao unamwona kama role model wako anakuja kuanguka.
Yeah, ndio ule unakuta wengine wameangukia kwenye madawa ya kulevya, kwenye
Madawa ya kulevya, anaanguka kwenye vitu ambavyo yani maskendo ya ajabu. Una role model wako unamfuata afu baadaye ameanguka chini.
na unakuta
Wewe unaanzaje sasa kutoka hapo?
na unajua kuna tatizo moja ambalo linatokea, tatizo la imani. Watu wengi sana waga akiamini jambo anapenda kulisimamia jambo lake.
Na anasimamia kweli.
Kwa mfano mimi nilikuwa na msanii wangu ambaye nilikuwa namkubali kweli, yani mpaka siku ambapo niliposikia kwamba bwana huyu msanii bwana ameanguka, ameingia kwenye mambo ambayo sio sahihi kabisa,
Tumsikie. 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 Mtaje, mtaje bwana. Mtaje.
Muhifadhi jina bwana.
iliniuma sana, lakini bado nilijipa moyo kwamba ipo siku atabadilika, mimi naendelea kumfuatilia.
Amtaje.
Mfuatilia.
Lakini kuna mtu mwingine tena ambaye alikuwa anamfuatilia msanii yule yule, alikuwa anaona kwamba bwana, kumbe ili niweze kuimba vizuri na nini nini na nini nini, inabidi kidogo niwe nashtua.
Piga mambo.
Watu wengi sana ambao wameweza kuishi kwa kupitia historia za watu wengine na kufuatilia na kujifanya, kuna muda mwingine wakajifanya wao kabisa, yani akijiangalia yeye kwenye kioo anamuona mtu fulani.
Jay-Z anamuona Jay-Z.
Umeshaelewa? Anamuona
Nilikuwa najiona Rick Ross mimi.
Anamuona Rick Ross, anamuona Rick Ross.
Nilikuwa najiona Rick Ross.
mtu anajiona Rick Ross.
Tuseme kwa mtoto mdogo, kwa mfano, kwa mtoto, Anaweza kuangalia runinga akaona labda ni watu wanacheza, si wanakatika ile miondoko. Ameona, anafanya.
Haya.
Aha.
Niambie bwana Alex.
Kwenye pointi yake hiyo hiyo, kuangalia ni kuamini. Angalia ile crew yake nzima WCB. Hebu niambie ina watu kiasi gani pale?
Wengi.
Wengi sana.
Wale wote wameajiriwa pale.
Ndio.
Sanaa imetoa nini? Yani kupitia yule, yani kupitia Diamond ametoa ajira kwa watu wengine. Umeona? Kwa hiyo mtu anayemfuatilia Diamond anamuona Diamond yule pale. Ana crew, anampiga picha, ana madancers, ana mabouncer, si ndio? Ana media hiyo. Wote wanamtazama yeye, si ndio? Kwa hiyo yeye yule mtu akiangalia pale na yeye anatamani awe na crew kubwa ambayo yeye anataiajiri awe nao.
Nataka nichangie na point hapo. Mnakuta msanii, sitaki kusema jina au sijui Diamond au nini. Mimi nasema tu general. Mimi na neutralize. Sitaki kusema majina. Wale watu nishakwambia mziki ni kama trend. Unabadilika, una nini?
Unabadilika kutokana na
Watu wengine unakuta wasanii wengine wanashindwa ku keep up. Leo na kazi ya kudensi, kesho sina kazi.
Alex, umeambiwa kuna swala la hawa wasanii ndio watapata followers wengi, lakini vitu vingi sana ambavyo wanajifunza kupitia wao vinakuwa viko insecure. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa kitabu cha maisha. Kila mtu ana kitabu chake. Kitabu ulichoandikiwa wewe ni tofauti na kitabu nilichoandikiwa mimi. Kwa hiyo wewe leo hii ukiishi kitabu ukiishi maisha yako kupitia kitabu changu mimi, maana mimi nikianguka na wewe umefikia ukurasa wako wa mwisho. Sasa bwana Alex, Manga amesema kwamba kuna swala la insecurity.
Secure. Okay.
Hebu niambie.
Sikiliza, kuna kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa wakijue. Kwa mfano, wapiga picha. Pale unaenda una create kitu kimoja kinaitwa experience.
Kwa anapata ujuzi.
Ujuzi, si ndio? Unapata ujuzi na unatengeneza jina lako kupitia yule mtu aliyekuajiri, si ndio?
Lakini ni wangapi wako kama Kifesi?
Kifesi.
Ni wangapi vijana wangapi wanaweza ku keep up kama Kifesi? Kwa sababu kuna ile ambao
Sasa ile ni akili kumkichwa kujiongeza, unajiongeza vipi?
Sasa kujiongeza hapo una kibarua.
Lakini ndio unaweza una
Kibarua kujiongeza.
Unajiongeza pale ndo inarudi.
wengi wao tuzungumzie kuna wale vijana ambao wako mikoani kule tofauti labda na Dar es Salaam, kwamba kuna vijana ambao wapo kule hawana resource yoyote ya kusema kwamba leo hii anaweza akapata kamera kubwa ya kuweza kufanya jambo fulani hivi ambalo ni kubwa zaidi.
Okay. Okay.
Umeshaelewa? Lakini still bado wanataka kuonekana wao ni kama kina Diamond, wao ni kama kina Alikiba, wao ni kama kina Rayvanny, wao ni kama kina nani. Kwa sababu mimi nimeshaishuhudia kabisa kuna vijana ambao tayari wamejipa mpaka majina ya wasanii.
Yeah.
Umeelewa?
Mbona hivyo hiki tu
Mimi sana sana focus yangu inataka kwa hawa jamaa kwamba wao wameshajipa mpaka majina kabisa. Bana, mimi naitwa Mati. Mimi naitwa fulani kwa sababu fulani ni umeona?
fine katoboza na
Na unakuta hata wakikaa mitaani mwao, yaani kijana hataki hata kwenda kazi kusaidia kazi za shambani, hataki kuonekana anachunga ng'ombe, hataki kuonekana anafanya nini, kwa sababu anaogopa kwamba nikienda kuchunga ng'ombe nikionekana na nini, jina langu la Platnumz litapotea.
wengine.
Umeshaelewa?
Kwa hiyo binafsi nadhani wangepata kama ni exposure. Sana sana unajua mtu akishapata exposure inamsaidia, inamtoa mahali.
Exposure kivipi?
Yani instead of kuandaa tuseme kuangalia role model sijui yale maisha wanna be sijui yo yo yo. Tafuta exposure nzuri. Steve Jobs, Oprah. Angalia vitu ambavyo mtu ambaye amekaa miaka na miaka anafanikiwa, yani leo kesho anaendelea. Au unaweza pia ukatumia wanamuziki pia entertainment.
Lakini
Kuna watu kama Jay-Z. Turudi kule
kwamba ukiwafuatilia watu mwisho wa siku wanapoteza njia. Hawa vijana ili tuweze kuwasaidia vizuri kabisa na kuweza kukomboka kwenye hili janga la kusema kwamba anakaa anapoteza muda, umeona, badala ya kufanya mambo ya msingi, mwisho wa siku anajikuta anaishia kukengeuka na kuwa kijana ambaye haeleweki.
anaambia. Okay. Jamani, huyu kijana inabidi aende shule. Hamna kutoroka, aende shule tu. Kwa sababu elimu inaanzia shuleni.
Elimu inaanzia shuleni.
Shuleni pia ingia pia kwenye jamii, kwenye hiyo social media na nini. Yaani tuanze from chini mpaka juu.
Lakini kama elimu inatolewa. Msiseme kwamba itolewi, elimu inatolewa.
Wanasikiliza sasa.
Angalia, sasa ni uchaguzi wa mtu. Sikiza, kwa mfano wewe angalie, ndio maana kuna kitu kinaitwa nini? Documentary. Unaangalia kwa mfano documentary ya msanii, si ndio? Anaelezea historia yake. Mimi nilikuwa hivi, nimetokea hivi, nimefika hivi mpaka niko hapa kama Diamond, si ndio? Kwa hiyo elimu inatolewa kwamba bwana, msinione niko hivi, nilihaswa hivi na hivi. Kwa hiyo kama nyie mnataka mfikie hapa, fanyeni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni uchaguzi wa mtu.
Hata wasanii wenyewe wanatakiwa pia
Elimu inatolewa. Elimu inatolewa.
Kwa hiyo elimu inatolewa.
Elimu inatolewa. Elimu inatolewa.
wasanii pia wenyewe wanatakiwa wa distinguish pia.
Angalia, elimu inatolewa.
Nao wenyewe wachanganue, wasema changanue. They need to distinguish. I don't know.
Wachanganue.
Yeah, wa distinguish jamani, hiki kizuri, hiki kibaya. Pia msanii mwenyewe ajipange.
Kwamba hiki kizuri
Lakini yani
Lakini
kionekane, hiki kibaya kisionekane.
kila nafanya kiwe kinalipa.
hata wasanii hawa wenyewe wanasema bwana, fanye, yani nifateni mazuri yangu lakini mabaya msifate.
Sio wote
Mimi pia ni binadamu, wanasema.
Wabaki nao.
Si ndio?
wataharibu, watasema mimi binadamu tu.
Wenyewe yani kwa sababu kuna kipindi mwenyewe anakuambia bwana, mimi kweli Nilifanya hiki kitu. Kwa hiyo lakini mimi sishauri mtu yoyote apitie huko.
Kwa hiyo wewe unaamini kabisa kwamba kuna katika yale mazuri ambayo wanafanya wasanii, kuna mabaya pia ambao pia vijana wanajifunza.
Kuna
Yapo.
Yapo.
yeah.
Katika tuweke katika mzani.
Yapo.
Mazuri wanaojifunza na mabaya wanaojifunza, yapi mengi?
Ah, mazuri bwana. Mazuri bwana.
Anatetea point, anatetea point.
Manka, tuweke kwenye mzani.
Mazuri bwana. Mazuri bwana.
Tuweke kwenye mzani.
Anatetea point.
Katika mazuri na mabaya ambao wanajifunza, yapi mengi?
Mazuri.
Mimi nilikuwa naangalia mabaya.
Wewe ulikuwa unaangalia mabaya.
Naangalia mabaya. Mkazo wangu sana sana ni mabaya.
Kwa hiyo mambo wasanii wetu na
Lakini wasanii
Ah, yani twende tu kwenye
wasanii wetu
wetu
reality.
na watu maarufu ni kwamba wanawafundisha.
no. Sitaki ku conclude hivyo. Mimi niko hapa kukupa mimi maoni yangu ni kwamba nataka unapoangalia zuri pia kuna baya nyuma yake, kuna effect pia.
Nataka nisikilize maoni yako tu.
Tunaangalia pande zote mbili. Yote yako yana balance.
Tunaangalia
Nasema
Hapo
mzani sasa. Si ndio?
nataka tuweke kwenye mzani.
mimi mzani umebalance hapo.
Hey.
Nataka tuweke kwenye mzani kupitia experience yako kwako wewe mwenyewe, kupitia wale watu ambao unawaona katika jamii kila siku ambao wanaishi kutokana na influence za wasanii fulani. Wewe unadhani kati ya mazuri na mabaya ambayo yanawajenga na kuwabomoa na kuwarudisha pale pale,
No, Na kubomoa. Kwenye kujibu hili swali nitaweka katika itakuwa ina A na A na B.
inabidi ujiweke vizuri.
Tukiongea kwa Tanzania peke yake.
Tuangalie kwa Tanzania
Kwa Tanzania mimi nataka ana mawili, jibu langu na mawili. Kwenye mzani wa mabaya na mazuri, naweza kusema kwenye mengi yao ukicompare na international wise, kwa kweli ni mabaya ni mengi. Mabaya ni mengi.
Mabaya ni mengi.
Lakini tukiangalia kwenye big picture international wise, mazuri yanashinda. Ile lazima nikubali, siwezi kuwa mnafiki.
Yanashinda. Basi mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo mtanange ulivyokuwa mwanzo mwisho. Hapa ni jino kwa jino, jino kwa jino, mpaka tumeweza kufikia dakika zile zetu 30 za kuweza kutia nanga, na jahazi letu ndo hapo limefikia mwisho wa siku ya leo. Kama unavyojua, kila Jumatano saa 1:30 jioni hapa hapa kupitia StarTimes Swahili Channel, meza yetu inakuwa imejaa mambo kibao. Lakini katika kuhakikisha hilo linaenda sawa kabisa, upande wangu wa kushoto nilikuwa na dada la dada mrembo kabisa, mrimbwende, anaitwa Mankali. Manka, asante sana kwa kuja.
Haya, asante.
Leo umependeza mtata wewe. Na pia vile vile mpenzi mtazamaji, upande wangu wa kulia sasa niko na blaza blaza kabisa mwenyewe, handsome boy anaitwa Alex Elbert. Karibu sana bro.
Shukran, shukran, shukran.
Hivyo ndo tunavyofunga ukurasa wetu wa leo, na hii hapa kama unavyojua ndo mezani leo. Basi naomba nikikuaga na kukushukuru sana na kusema kwamba kwa heri, tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu.
Bye bye. Kwa heri.